Idara ya utabiri wa hali ya hewa imesema haijabatilisha msimamo wake kuwa kutakuwepo na hali ya El Niño kufuatia mvua nyingi kushinda kiasi inayoshuhudiwa katika maeneo tofauti nchini. Idara hiyo inaeleza uwezekano wa mvua kubwa kushuhudiwa katika maeneo mengi nchini, huku sehemu za kaskazini mashariki na kati za nyanda za juu zikishuhudia mvua nyingi kupita kiasi kuanzia Novemba hadi Januari mwaka ujao. Tayari athari za uharibifu wa mvua hiyo zimeanza kushuhudiwa katika maeneo tofauti nchini, hasa kaunti za kaskazini mashariki mwa nchi ambapo watu watatu wameaga dunia huku zaidi ya familia 12,000 zikiwachwa bila makao. Ruth Sarmoi anaarifu.
Kupitia taarifa waliotuma kwenye vyumba vya habari, idara ya utabiri wa hali ya hewa ilieleza kwamba mvua kubwa kupita kiasi inayoshuhudiwa katika maeneo kadhaa nchini imetokana na uwepo wa El Niño kwenye bahari ya Pasifiki. Idara hiyo ilielekea kufafanua kwamba El Niño sio mvua, bali ni jambo la kawaida ambalo hutokea katika bahari ya Pasifiki na kuhusishwa na kuwepo kwa mvua nyingi katika maeneo ya Kenya na Afrika Mashariki. Idara hiyo imeeleza kuwa kaunti za Mandera, Wajir na Isiolo zitashuhudia mvua nyingi kupita kiasi, huku maeneo tofauti kwenye kaunti za Marsabit, Meru, Kitui, Tana River, Garissa, Laikipia na Samburu yakishuhudia mvua ya wastani wa juu. Wakizungumza na wanahabari hii leo, viongozi kutoka kaunti ya Mandera walieleza kwamba tayari familia 12,000 zimeathirika na mafuriko yanayoshuhudiwa katika eneo hilo.
We have witnessed loss of 3 lives due to these floods, including an elderly mother and 2 students who have recently completed their KCPE exams.
Miji ya Elwak, Shimpir, Fatuma, Damasa, Darika, Lafey imefunikwa na maji huku usafiri ukitatizika katika barabara kuu zilizoko Mandera.
About 8% of all our road networks in Mandera County have been seriously affected.
Women are giving birth in the floods. The toilets are submerged. They do not have hygienic areas that they can access. They cannot access hospitals because they've run away from their homes and they're sleeping outside.
Kwingineko katika kaunti ya Tana River, zaidi ya familia 200 kutoka eneo bunge la Galole zimeachwa bila makao baada ya maji ya mafuriko kuingia kwenye makazi yao.
Tangu jana tulivyoanza kuingiliwa na maji, hatujaona usaidizi wowote, na tumesikia kaunti pesa zimekuja za kusaidia watu wa mafuriko.
Hivi sasa tumeamka asubuhi, tunashangaa watu wameacha makao, hawana vyakula, hawana chochote, wamebakia mabarabarani, watu wamejazana mabarabarani.
Wakazi hao wameomba serikali kuingilia kati.
First time walisema kama mafuriko yanakuja, watu wakajipanga wakahamisha vyombo tukatoka. Haya, wakarudi tena wakasema hakuna mafuriko. Kusema hakuna mafuriko, sisi tukarudi kwa majumba yetu kama kawaida.
Kuna watoto wadogo hawana vyakula, blanketi hawana mahali chochote kulala, wamelalia kwa barabara.
Na katika kaunti ya Nyandarua, mvua inayoendelea kunyesha imesababisha uharibifu wa mazao shambani huku shule na vituo vya biashara vikiwa vimefurika. Wakulima kutoka kijiji cha Kageraini wameachwa wakikadiria hasara kubwa. Ripoti kutoka idara ya utabiri wa hali ya hewa imeeleza kuwa watu 6 walifariki mwezi wa Oktoba kutokana na mvua iliyoshuhudiwa maeneo tofauti. Ruth Sarmoi, NTV.